Yeah. Kuna watu wanaishi kwenye mwanga na wengine wamekuwa vivuli ndani ya nchi yao wenyewe. Sikiliza.
Kivuli cha nchi
kinatembea bila kuonekana.
Kivuli cha nchi
kinalia, lakini sauti haifiki mezani.
Kivuli cha nchi
kinaishi pembeni ya ahadi na mipango.
Kivuli cha nchi
ni watu waliokata tamaa, lakini bado wanapumua. Kuna mtoto anauza maji kwenye foleni za magari, lakini viongozi wanahubiri kesho nzuri kwenye TV za gharama kubwa mjini. Mama anapika machozi kwenye sufuria ya matumaini, watoto wanashiba kwa kusikia vumilieni, hali itabadilika kesho. Na kila mwaka kuna slogan mpya maendeleo, lakini mtaa ule ule bado unaishi gizani bila taa wala matumaini. Leo tai wanaruka juu wakigombea anga, wakati kuku wa chini wanagombea punje za jana. Hey, ukiona kuta unapakwa rangi kila uchaguzi, usidhani nyumba imekuwa imara ndani. Mara nyingi nyufa hufichwa kwa maneno matamu, na maskini hupewa tabasamu badala ya haki yao.
Kivuli cha nchi
kimechoka kwa daraja la wengine kuvuka.
Kivuli cha nchi
kinaomba siku moja jua liangaze pia huku.
Kivuli cha nchi
kinafichwa nyuma ya takwimu za mafanikio,
Kivuli cha nchi
lakini ndicho hubeba mzigo wa taifa kimya kimya. Kuna kijana na digrii mfukoni kama karatasi ya bahati mbaya. Kila ofisi anaambiwa tutakupigia, mpaka simu nayo imekata tamaa. Na wenye meza kubwa wanabadili magari kila mwaka, wakati wengine wanabadilisha njia za kutembea ili kuokoa nauli ya daladala. Kila uchaguzi ni mvua ya ahadi, lakini baada ya hapo jua la mateso hurudi kuwaka zaidi. Na watu wakinyamaza, sio kwamba haoni, wengine wamechoka kupiga kelele kwenye ukuta usio na masikio.
Kivuli cha nchi.
Siku kikigeuka kuwa mwanga, wengi watashanga, kumbe kimya kilikuwa kina hasira ndani yake.